Mmoja kati ya mwigizaji lakini pia ni kiongozi kwenye chama cha filamu Tanzania Wafuvu. Ndugu yangu, poleni sana kwa msiba.
Asante. Vipi wazee?
Safi safi.
Sisi kama chama cha waigizaji tumefiwa na mtu muhimu sana. Sisi ni chama cha waigizaji na huyu mzee yeye ni mwanachama wetu na mimi ni msemaji wa chama hicho taifa, lakini huyu bwana ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa chama cha waigizaji. Kwa sisi kama TDFAA tumefiwa, ni msiba mkubwa, na hasa ukichukulia mzee wala hata kuugua siku nyingi, tulikuwa pamoja pamoja tu, na hili lililotutokea kwa kweli tumejikuta tunasikitika sana. Bahati mbaya sana jana mzee wakati anafariki, mimi nilikwenda mpaka pale hospitali. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa hatuamini, yani tunaona kama labda ni ndoto ama ni kitu gani. Lakini mzee Korongo katika wazee ambao tulikuwa nao kwenye tasnia, yeye alikuwa ni mzee wa tofauti tofauti na wazee wengine. Yaani alikuwa wa tofauti. Unaweza kudhani sio mzee kwa sababu alikuwa ni mtu mcheshi sana na alitukarimu sana sisi vijana. Mmoja ya wazee ambao tumewahi kuwapata kwenye tasnia ambao hata kutuonya walikuwa wanapitia wakati mwepesi zaidi ni mzee Korongo, kwa sababu mzee Korongo alikuwa mzee lakini alikuwa anaishi kama kijana. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamsumbua zaidi mzee?
Kwa ugonjwa nafikiri familia wanaweza wakaelezea zaidi, lakini sisi kama waigizaji tunajua mzee na sijui alikuwa anasumbuliwa na kitu gani kwenye tumbo, na sio kwamba tumeshtukia tu amekufa, tulikuwa naye bega kwa bega tangu alipoanza kuumwa mpaka umauti unamfika. Yeah.
Umekuwa ni mwaka ambao vifo kwa wasanii wa filamu vimeongozana. Nadhani huyu kama wanne hivi, Bi Hindu, kuna Sonia, Bi Mama Sonia hapa katikati, tumempoteza Eriki juzi, leo tunampoteza tena mzee wetu. Labda oni lako ni lipi hasa kwa wasanii na misiba hii ambayo inaendelea kutokea?
Kwa misiba unajua labda kwa sababu hawa ni wasanii, tena umesema wanne, lakini wako raia wengi wanaenda kushangilia Yanga wanapata ajali wanakufa wote. Wako watu wanapata ajali kwenye mabasi, juzi umesikia New Force watu wamekufa. Kwa hiyo wasanii sio kwamba wamekufa wengi, wewe mwenyewe umeshasema wanne. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, tunawezi kumshauri mtu kuhusu kufa kwa sababu anayepanga kufa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Yeah.
Mpaka nafanya shughuli zangu, namaliza kufanya shughuli zangu saa 9 kama na kabla hata hatujatoka kwenda ndo tunapewa taarifa kwamba mzee amefariki. Kiukweli tulichanganyikiwa kwa sababu unajua mzee Korongo ni mtu ambaye yani mcheshi sana, yani ukikaa naye yani uboreki, yani ni mtu ambaye yani anapenda watoto, anapenda utani, kutania, yani hamwezi kukaa mkaboreka. Yani kiukweli tulipopata habari, mimi kama mimi jana nilishikwa na tumbo, niliumwa sana jana. Nikamwomba Mungu anisaidie kwa sababu nikaona tu ni uchungu tu kutokana kwamba mwenzetu ametutoka, mtu ambaye tulikuwa baba yetu tulikuwa tunamtegemea, tukikaa na kuchekesha. Ni mzee ambaye nahisi hata watoto wake nyumbani walikuwa hawaboreki. Kwamba yani mkikaa naye mnajua sasa leo baba yupo. Anachekesha na akiamua kushika nafasi yake, anashika nafasi yake, ukikosa basi atakwambia. Basi.
Labda juzi ulivyoambiwa kwamba mzee Korongo anaumwa, labda walikufafanulia kwamba mzee anaumwa kitu gani?
Mimi niliambiwa tu amefanyia operation, kwa maana nilijua kabisa sikutaka kuhoji sana kitu gani kimetokea mpaka kufanyia operation. Nimejua tu kwa sababu naenda kupata taarifa zote.
Kulifanya naye kazi?
Nani mzee Korongo? Nimefanya naye kazi. Kama kazi ya mwisho ambaye mimi na yeye ndo tuliachana na ndo mwisho hatukuonana tena. Tulikuwa na kazi Sabasaba. Tulikuwa na kazi za Sabasaba mimi yeye na pacha wake na Tausi Mdegela. Tulikuwa tuna kazi wote Sabasaba na kwenye banda moja wote.
Tamthilia.
Sio tamthilia. Kulikuwa kuna banda la nani la posta. Ndio tulikuwa tumeenda kufanyia kazi pale. Kwa hiyo tulishinda wote kutwa nzima na Dr. Kumbuka. Tulishinda wote kutwa nzima pale tukafanya kazi wote kwa pamoja.
Wakati ulipokuwa na marehemu mzee Korongo, alikuwa anapenda vitu gani hasa pale ambapo ulikuwa unaigiza naye? Anapenda vitu gani zaidi kwenye kazi ambazo umefanya naye?
Anapenda kwanza anapenda heshima, afu anapenda kazi yake, na vile vile yani anapoambiwa sehemu afike kwa wakati anawahi, hachelewi. Yani alikuwa anapenda kazi yake ukweli.
Kuna sini ambazo wengine huwa hawazipendi kuigiza, labda mzee Korongo alikuwa hapendi sini gani pale ambapo alikuwa anapangiwa kwenye sini?
Kiukweli siwezi kujua kwa sababu kila mtu na nani yake na nafsi yake.
Kitu gani ambacho utakimisi zaidi kwa marehemu Mzee Korongo?
Nitamisi ucheshi wake sana, yani mno.
Walishawahi kumzushia kifo Mzee Korongo kwamba amefariki, na jana nimesikia kwamba Mzee Korongo amefariki, nikasema mbona hiki ni kifo cha pili? Unadhani kwa nini watu wanaamua kuzushia watu vifo?
Yani wasanii ni kawaida yetu kuzushiwa kufa. Kila mtu atakufa, lakini sisi tunaongoza sana kwa kwamba fulani kafa. Wanakuwa wanafanya sio vizuri kwa sababu wanakuwa wanatisha familia. Kwa sababu sisi ni watu wa kusafiri safiri, saa nyingine nyumbani haupo, mtu anapopewa taarifa fulani kafa, unakuwa unamchanganya akili. Unaanza kusumbuliwa, unaanza kusumbuliwa na masimu manini. Kiukweli inakuwa ni usumbufu.
Jana baada ya taarifa za kifo chake, watu wengi waliweza kumposti mtandaoni, kila mtu anaongea mazuri yake. Unadhani kwa nini mtu akishafariki ndio mazuri yanaongelewa sana, wakati mtu akiwa hai yale mazuri hayaongelewi kabisa?
Labda ndo mila yetu na desturi zetu za Tanzania. Lakini kwa Mzee Korongo mimi naona hayupo vibaya. Mabaya labda inawezekana yalikuwa amejificha, mazuri mengi ndio ya kwake.
Kwa hiyo watu wameamua kuzungumza mazuri ya kwake baada ya kifo.
Ndio hivyo.
Sawa. Tumezungumza mambo mengi sana tukiwa hapa msibani na Asha Boko. Ningependa uzungumze maneno ya hekima kabisa kwa familia hii.
Familia tunaomba Mwenyezi Mungu awasimamie, waendelee nani, msiba ni wao, hawatosahau kwa sababu kila unapokumbuka nafasi yake siku unaposema kwamba leo baba hapa ingekuwepo, mjomba hapa ingekuwepo, lazima utaumia. Kwa hiyo msiba ni wa kwao, Mwenyezi Mungu awasimamie, awape nguvu kwa sababu yule ameumbwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameamua kumchukua, amna anayepangua hiyo.
Neno la mwisho kwa waigizaji.
Neno la mwisho kwanza, tupendane tu. Mimi siku zote nasisitizia tupendane kama hivi leo. Simuona leo wamejitokeza watu wengi sana hapa na bado wanaendelea kujitokeza. Kwa hiyo tukiwa hivi tukipendana kama hivi, hamna mtu ambaye anaweza kutuletea uongo kwa kusema msanii fulani anafanya hivi, msanii fulani, sababu anajua hao wanapendana, wameshikana kama ndugu.
Asante sana.
إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا.
Naamini kampuni nyingine nazo tutaungana ili tukamstiri mzee huyu, kwa sababu hakuna namna nyingine zaidi ya kumpeleka akiwa salama salama. Kwa hiyo nitoe kwanza pole kwa ndugu.